Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kukomesha ukatili dhidi ya waandishi wa habari katika jiji la Mombasa yalianza kwa matembezi kutoka barabara ya Moi hadi katika kituo cha wanahabari wa Mombasa kilichofunguliwa hivi majuzi kwa ufadhili wa Baraza la Vyombo vya Habari la humu nchini, MCK. Wameonyesha kughadhabishwa kwao na ongezeko la visa vya ukatili kwa wanahabari, hasa kutoka kwa maafisa wa polisi walipokuwa wakifuatilia maandamano ya vijana wa Gen Z kati ya mwezi Juni na Agosti mwaka huu.
Kulikuwa na waandishi wa habari zaidi ya 30 nchini ambao waliweza kuwa attacked ama waliweza kufanyiwa vitendo vya uhalifu, na hadi mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo tumeona imechukuliwa. Kwa hivyo sisi letu kubwa ni kushinikiza serikali na taasisi zote za serikali, taasisi zote za usalama, taasisi zote za kisheria kuhakikisha kuwa yeyote yule anayepatikana kuwa amemuingililia mwandishi wa habari katika kazi zake ama amemattack mwandishi wa habari akiwa anafanya kazi zake, basi sheria lazima ichukue mkondo wake na haki ipatikane.
Angalau wanahabari 30 walishambuliwa wakati wa maandamano hayo, wengine wakijeruhiwa na katika baadhi ya matukio vifaa vyao vya kazi kuharibiwa.
Wanahabari ni watu ambao tunatetea haki za kila mtu, lakini hakuna ambaye anatetea haki zetu. Ndio kwa maana leo tumejitokeza tuweze kujitetea wenyewe, na tunaomba ili kwenda mbele we be protected because our pen is not a weapon, our words are not weapons. These are just words of the public, and what we do is just portray their message out there.
Takwimu zaidi zinaonyesha kuwa wanahabari 153 waliuawa kote duniani kati ya mwaka 2022 hadi mwaka 2023.
Tumeona Murima imeguswa, lakini wasiguse journalist. Because the journalist ndio wanatutetea sisi watetezi wa haki za kibinadamu, wanatutetea sisi ambayo ni wanyonge. They are the voice of the voiceless. So we are saying to the government, let us ensure that tume protect journalists while in their line of duty, because it is their right to do the work that they are supposed to do.
Serikali yetu iko na majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kuona kwamba imeweka sera za kutetea haki za wanahabari. La pili ni kwamba serikali iweze kukoma kuingilia kazi ya wanahabari. La tatu ni kuona kwamba kama wanahabari wako katika hatari, iweze kulinda haki za wanahabari.
Kwa upande wake, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ametilia mkazo kuwa haki za wanahabari sharti zizingatiwe, huku akiahidi kutoa msaada wa vifaa katika kituo cha wanahabari Mombasa, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia kukuza chama cha akiba ambacho wanapania kuanzisha.
The studio is ready, but I think the equipment, and with that in mind, I'm going to task Mahmoud, who is here, with two things. One, to sit down with the Mombasa Press Club on how we can be able to improve so that at least I know the investment that I put in iweze kutumika.
Paul Monio, Radio 47, Mombasa.